Ndugu zangu Wareno wa Angola wametuonyesha aina mpya kabisa ya maharage, wanaita maharage meusi ya Angola. Kwa sisi kule nyumbani tumezoea kukutana na maharage labda ya kahawia, maharage ya kijivu, maharage ya njano ya kule Kilimanjaro kule, lakini hapa sasa tunakutana na maharage meusi yamechanganywa na wali, tumepata pilau fulani hivi, pilau jeusi. Yaani hili ni mixer maharage meusi yameenda kutoa kitu hiki hapa hivi, pilau jeusi, wali fulani hivi amazing sana. Kwa hiyo huu ni sehemu tu ya vyakula vya hapa Angola. Tunajaribu kuonyesha na lifestyle, lakini pia tunakuonyesha namna ambavyo wenzetu wanaishi huko. Ni chakula tu kizuri, moja kati ya vyakula pendwa sana vya hapa Angola, na tutafuatilia kufahamu kwamba maharage haya yanalimwa eneo gani hapa Angola. Kwa hiyo inawezekana ndugu zangu mnatazama na mkatamani pengine mbegu hii ije huko nyumbani Tanzania, ije pale Tanzania tupate na sisi mbegu hii hapa ya maharage meusi, ambapo ukimix kwenye wali kitu kinatoka namna hiyo.
Inawezekana anatengeneza vizuri kuliko pale hotelini.
Mimi najaribu kuonja hapo kuona namna gani ladha yake inakuwepo ukichanganya kwenye wali, basi feedback tutafahamishana tu ndugu zangu. Maharage meusi kitu kama hicho hapo. Wanasema tembea uone, na kutembea ni sehemu ya kujifunza, na tunajifunza traditional ya wenzetu katika maeneo mbalimbali, na hawa ni ndugu zetu wa Angola kutoka katikati ya jiji la Luanda kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tunawaletea jamani mbegu ya maharage meusi kutoka hapa Angola. Tutapokea wakulima, tukae standby.
Naam.
Wewe ni miongoni mwa Watanzania ambao wameambatana na Mheshimiwa Rais kwenye ziara hapa nchini Angola, na hapa tumeona umeonja ladha ya maharage meusi kutoka hapa Angola.
Ah, ni kweli kabisa.
Ladha yake unaionaje ukifananisha na maharage ambayo tumeyazoea kule nyumbani ya kijivu, ya njano, na maharage ya rangi nyingine, sio kama haya meusi? Ladha yake unaionaje?
Kwa hakika ni chakula chenye ladha tofauti kabisa na utamaduni wa sisi watu wa Afrika Mashariki, kwa sababu ukiangalia tu wali unavyopikwa na maharage meusi vinachanganywa. Sisi tumezoea kula kande ambayo maharage yanachanganywa na mahindi, lakini huku maharage yanachanganywa na wali alafu ni mweusi. Kwa hiyo unajikuta kuna vitu wanachanganya viungo vingine hawajatutajia ni viungo gani wanachanganya, lakini unaweza ukakuta ile ladha unayoipata ni kama hoteli kubwa tu za Dar es Salaam, lakini hapa tumekuja kununua kwenye ki restaurant cha pembeni kabisa na bei yake pia ni reasonable, kwa maana kwamba sio ghali kiasi kile. Mimi ninachoweza kusema ni kwamba katika hizi kipindi cha ziara ya Mheshimiwa Rais tumejaribu kuona maisha ya wenzetu hapa Rwanda wanaishije, hapa nchini Angola, na tumepata experience ya watu tofauti tofauti, kwa sababu tumeenda sehemu ambao wanachoma kuku, vipapatio, wanasema vipapatio vya kuku vinachomwa, lakini kwa pembeni ukiangalia kwenye barabara inaruka mikojo, alafu unakuta baadhi ya watu ambao wanakula pale ni watu, unakuta mtu amevaa vizuri anakuja pale ananunua kitu anaondoka, au mwingine anakuja pale.